Wamemweka mpaka sisi kama wamemweka.
Mpenzi. Presenter tupresentiege.
Ah, mimi nimeenjoy kwa kweli.
Subiri kwanza, hata tujaanza.
Ah, sana. Nisiongee.
Ndio hata tujaanza Mandala.
Ah, nimefurahi.
Wamemchezesha mpaka AZIZ KI.
Ah, mpaka AZIZ KI ndani. TFF amwaruhusu na tena AZIZ KI.
Dada, zote hizo zishike vizuri.
Haya, ondokeni. Mko sawa wa kameramani?
Makamanda zangu subirini kwanza ngoma.
Makameramani mko sawa? Ondokeni. Mara baada ya JKT Queens kushinda, umeonekana ukishangilia, ndio unarudia ushindi wenu dhidi ya Mashujaa.
Ah, kwanza sasa hivi tunaona mpira wanawake umekuwa una hamasa. Yaani mashabiki wanajaa wengi, waandishi kama mnavyoona mmejaa. Yaani sasa hivi mpira wetu Tanzania tutazidi kuupenda. Anaona hata mapenzi yanahamia katika mpira wa wanawake mpaka sasa hivi. Huwezi amini, hata mimi sasa hivi Yanga ya kike ikifungwa na furahi. Yaani Yanga wanawake wakifungwa na furahi na enjoy kama amefungwa wale wenyewe. Yaani hapa furahi jinsi unavyosikia kama wale wenyewe jinsi walivyofungwa. Na Simba kike ikishinda na enjoy. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Sasa hivi mpira wa wanawake unazidi kukua, pia una hamasa kubwa kama unavyoona. Umeona bwana. Na mimi furaha yangu kubwa baada ya kuona Yanga kutolewa na JKT. Kwa sababu hawa Yanga kuna mchezaji waliambiwa kwamba mchezaji wenu ni AZIZ KI wa kiume, wakaanza kulalamika, oh wa kike si nini na nini. TFF akasema haina shida, mchezesheni. Yaani karuhusu hadi AZIZ KI leo kacheza, lakini wapi wameshindwa kupita. Kiukweli nimefurahi sana kuona Yanga leo ametolewa na JKT.
Penalti hazina mwenyewe.
Sawa, penalti hazina mwenyewe, lakini ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo lazima mtu ashinde, si ndio? Ukiangalia JKT walianza kusahau goli la penalti, lakini dakika ya mwisho yani bahati ilikuwa upande wao, wameshinda, wamefuzu, wanaenda kukutana na Simba Mnyama Sport Club wenyewe wenye mpira wao wa nchi, wenye nchi yao. Ya wewe Simba unatamasea ni Simba kike. Ah, JKT wana timu nzuri. Unajua unapongelea upande wa timu za wanawake, timu zenye timu, yani timu bora, JKT lazima uhitaji. Na inawezekana na timu quality kuliko timu yoyote. Ya unapoenda kucheza na JKT, timu yenye ushindani mkubwa, si ndio? Kwa hiyo lazima uelewe umuhimu wa JKT kuwepo katika mashindano kama haya. Ila nimefurahi sana, nimeenjoy.
Tuanzie kwenye mchezo wenu wa mapema kabisa saa 7. Mlipata ushindi mabao 2-0 dhidi ya Mashujaa. Ni udogo wa Mashujaa ndio uliowafanya nyie mpate ushindi ama ni ubora wenu?
Wewe umekimbilia udogo, kwa nini usiseme ubora wa Simba? Yaani kwa hiyo nataka niambie Simba ni dhaifu au sema udogo wa Mashujaa. Sema ubora wa Simba, wamepata matokeo, wamefuzu fainali. Kwa hiyo hapa tumekuwa tunamsubiria. Mimi dua yangu kweli kwa naombea sana Yanga apite. Dua langu. Yako naomba sana Yanga apite. Lakini pia japo dua yangu naomba Yanga apite, eti sio sababu kutokufurahi Yanga akitolewa. Yaani muomba Yanga apite, pia kutolewa kwake pia nimefurahi. Kwa hivyo nimefurahi. Yanga angepita ningefurahi, Yanga akatolewa nimefurahi zaidi. Kwa hiyo mimi hapa namsubiria JKT tukacheze, huku tunasubiria maisha mengine yaendelee.
Wao wanasema wamekutana na Magiant kwenye ligi ya wanawake, lakini nyie mmekutana na Mchekea Mandala.
Sikiliza, bingwa mara nyingi katika michuano hii ni nani? Bingwa mara nyingi, si ndio? Kwa hiyo unapongelea timu kubwa katika michuano ya wanawake hii, unaongelea Simba na JKT. Yanga unaona kama unavyoona Ruvu Shooting kwenye ligi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wanawake timu kubwa ni Simba pamoja na JKT. Kwa hiyo tunaenda kukutana wote bora, wote wenye quality. Simba Queens pamoja na JKT. Tunaenda kucheza wote bora. Una maswali mengine mwandishi?
JKT wamechukua ubingwa mikononi mwenu Simba.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nadhani itakuwa ni rahisi kwa upande wenu kuweza kuchukua ubingwa sasa hivi wa ngao ya jamii.
Ile Simba, sikiliza. Unasikia Salome? Salome, ile ni Simba. Simba haijawahi kuwa Simba mbovu. Simba ya wanawake, iwe Simba ya wanaume, iwe Simba anda sijui ngapi huko. Simba unapoongelea mtu kavaa jezi ya Simba, ukimwona mtu kavaa jezi ya Simba, uje kaivaa Simba. Hata mimi shabiki nikivaa jezi ya Simba, unakuwa strong. Hata Salome siku jaribu kuvaa jezi ya Simba unakuwa strong. Unakuwa mwanamke wa shoka. Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea kitu shupavu. Simba Sport Club. Hakuna Simba aliyekuwa mzembe. Haya Yanga wenyewe wamewakimbia Simba, wameogopa. Labda si nikupeni. Kuna magoli kibao anakosa makusudi pale. Wameogopa Simba. Kwa hiyo unapongelea Simba unaongelea kitu shupavu. Kwa hiyo muogope mtu anaitwa Simba. Salome, mbona uniulizi maswali kidogo ya huku?
Mandala, ukiachana na hii ya leo hapa kura yako, Simba mnyama mwenyewe amemtandika Al Hilal mabao 2-1.
Ya.
Pia la Pantevu limeanza kuonekana Mandala. Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza unapomwongelea Pantev unaongelea ni manager, si ndio? Tumekuja na mfumo mpya sasa hivi, inawezekana kaa kwa ninyi waandishi ni ngeni, lakini kwa sisi watu wa michezo ni vitu vya kawaida. Simba tuna kocha, tuna manager, si ndio? Kwa hiyo manager anatoa mfumo mzuri tuna kucheza nini. Nadhani mshaanza kuona matunda, ameanza kuona kwa manager na kocha. Sasa hivi sisi Simba tunafikiria mambo makubwa zaidi. Tuna wachezaji bora.
Wachezaji wenye uwezo, wenye quality. Kwa lazima tafute twende na mifumo ya kisasa. Yule manager kazi yake kutengeneza structure. Unajua maana structure?
Nifundishe Mandala.
Mchoro, unapongea structure ni mchoro. Anakuja na mchoro wa mechi. Kwa hiyo mechi tunaenda na mchoro huu, mechi tunaenda na mchoro huu. Ukiangalia mechi sasa zitakuwa rahisi tu kwa upande wetu sisi Simba Sport Club. Yaani mechi ni rahisi, hakuna mechi ngumu. Na hii niwakumbushe tu viongozi wa Simba Sport Club, niwakumbushe. Unajua mwenye asilimia kubwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Simba mpaka dakika hii tunaongea.
Ni asilimia kubwa. Kwa kigezo gani Mandala?
Asilimia kubwa. Ya kigezo kizuri, swali zuri umeniuliza, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi yeye ndio yani tunaweza tukasema anaongoza. Washindani wake wakuu namuongelea Azam pamoja na Yanga amepoteza pointi mbili mbili, si ndio? Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi mbele ya pointi 2. Kwamba tukipiga mahesabu yetu vizuri tunachukua ubingwa. Yaani wa viongozi wa Simba kifocus na mechi ya dabi, Simba anakuwa bingwa, kwa sababu mechi pekee inampa Simba ubingwa ni mechi ya Yanga, na Yanga mechi inampa Simba ubingwa ni mechi ya Simba. Kwa hiyo tukifocus kwenye mechi ya dabi kwamba tupangilie mipango yetu, tudila mechi ya dabi tukamfunge Yanga, Simba bingwa anatangaza mapema tu ubingwa.
Focus mechi ya dabi afu mechi nyingine mpigwe.
Yaani nimekwambiaje, ligi kuu ya Tanzania bara, mtu anamnyima Simba ubingwa ni Yanga, na mtu anamnyima Yanga ubingwa ni Simba. Kwa hiyo ukifungwa na Yanga huwezi kuwa bingwa, na ukifungwa na Simba huwezi kuwa bingwa. Washapoteza pointi 2, tukampiga Yanga mechi moja, anakuwa nyuma yetu pointi 5. Hakuna timu ya kuisumbua Simba ligi kuu Tanzania bara. Au unasemaje? Nani? Yanga hawezi kumfunga Simba, wana wachezaji wabovu. Yanga wana wachezaji wabovu. Yaani yule Doumbia mbovu, yaani mchezaji sio amemtoa wapi? Yanga wana wachezaji wa kucompete na Simba.
Nasema wabovu wanaleta bonge la kocha kutoka Madagascar Mandala.
Quality. Nisikilize, sikiliza wewe Salome wangu kueleweshe kitu. Kocha, narudia tena, kocha sio kigezo bora cha timu kufanya vizuri. Wachezaji ndio wanatengeneza timu. Kama una wachezaji wabovu, una kocha bora, huwezi kuwa na timu bora. Timu bora inatengenezwa na wachezaji. Yanga na wachezaji wabovu. Hawawezi compete na Simba. Compete. Do you understand compete? Hawawezi. Simba Sport Club, International Football Club.
Unatamba tu.
Bingwa nchi wa msimu na misimu yote.
Mmeshinda kwenye uwanja wa Isamuhyo ambao ndio mtautumia kwa asilimia kubwa kwa taarifa iliyopo kama uwanja wa nyumbani. Hii ina maana gani kwenu?
Maana yetu sisi hapa tunaenda kuchukua ubingwa kwa sababu ule ni uwanja mkubwa. Tunacheza huku na huku kwa sababu ule uwanja ni mkubwa, kwa eneo ni uwanja mkubwa. Wachezaji wanapata open space ya kucheza. Unajua ile open space, uwanja unakuwa yani timu inakuwa inajinafasi, inakuwa inajimwambafai Simba Sport Club. Wewe unasoa, una Selemani Mwalimu, una Morris Ibrahim. Baba, bado nani? Wewe unamtaka nani? Utokee Dombi. Eti tuwekee si Boeli, yani umweke Boeli mbele ya Soa. Wewe una akili ya mpira. Wewe unamjua Boeli, alafu mweke Boeli, alafu mimi nakusimamisha Soa. Haya, wewe msimamishe nani wako sijui anaitwa nani? Kuwa mimi nakusimamia Morris Ibrahim International Football Club. Man City namtaka. Wewe unasemaje?
Mandala.
Man City namtaka, wewe unasemaje? Yaani mnasemaje? Nani? Morris Ibrahim tumepokea ofa.
Baadaye maneno yako Mandala.
Sikiliza wewe. Morris Ibrahim tumepokea ofa sisi kubwa, Simba Sport Club tumepokea ofa kubwa. Man City namtaka Morris Ibrahim, mchezaji mkubwa mwenye high pressure, high pressure.